Issue ambayo imekuwa ikiendelea, Munai. And in fact there was a story one time about hiyo issue.
Mhm. Yes.
Alafu kuna story nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu dada ambaye ametrend sana ulimwenguni, Munai, all over the world.
Mhm.
Alikuwa ameweka kwenye mtandao kwamba yeye in fact alikuwa anaweka kwa kejeli tu na kucheka.
Yes.
Kwamba yeye anaishi na mume wake, boyfriend wake, kwa ploti ambayo boyfriend analipa rent.
Mhm. Yes.
Cha ajabu ilikuwa hii nyumba ambayo boyfriend analipa rent ni building ya huyu dada.
Mhm. Yes. Mhm. Hapo amecheza kama yeye.
Unaelewa sasa?
Yes.
Anasema kama my boyfriend does not know that mimi ndo landlady wake.
Landlord. Mhm. Yes. Yeye analipa tu nyumba pale.
Tunaishi kwa nyumba ambayo yeye ndiye analipa na nyumba yenyewe ni yangu, mimi ndo namiliki.
Lakini tena nyumba ikiwa mwanamke utajua tu.
So watu wamemponda kwa mtandao wa kijamii kweli kweli. And that is so unfair. Na anasema kwamba by the way, boyfriend mwenyewe anajukumika kwa kila kitu, mahitaji yote anachukua kila kitu.
Mhm. Nyumba ya mwanamke afikia tena utajua tu yani. Kama ni yake. Na unakaa ndani na yeye. Utajua kama ni yake tena. Usifungue tap haraka haraka wewe usipige mlango yani. Utajua hii nyumba yenyewe kuna kitu ama utashuku.
No, but actually the guy does not know. He has no idea, Munai.
Mhm. Yeye ni kulipa tu.
He has no idea that hii nyumba ambayo wanakaa mmiliki ni nani?
Yes.
Ni huyu dada.
Huyo tena sasa huyo si tena, huyo si wife material.
He has no idea that for the last 5 years hii nyumba ni ya huyu dada.
Hapo tena mtu kama huyo, huyo ni kumuondokea.
Utamuondokea kwa no, amefanya
Si mtu mwaminifu. Bwana usiambie partner wako hii nyumba ni yangu unalipa ndio.
umwambie ndio nini ifanyike so that what happens?
Eh? Si ndio hata kama atalipa tu lakini tena ajue at least hii nyumba.
Munai, ndio nini ifanyike?
Ule ni mkora. Eh.
No, amwambie alafu.
Unakaa kwa nyumba mtu unafikiri ati ni mpenzi wako, kumbe nyumba ni na utapata labda utapata anapelekwanga mbio.
No, Munai. General, mapenzi na uhusiano gani, Munai, na rent? Mapenzi na uhusiano gani na rent?
Sababu tena mwanaume analipa.
No, mapenzi na uhusiano gani na rent? Yeye aendelee kulipa rent kwa landlord.
Mhm.
Yes.
Landlord ambaye tena ni mtu wake. Ai, huyo hapana. Huyo sio mtu.
Tupige simu kwa 0722200730 ama 0733330015. Ni jambo limewashangaza walimwengu, nakwambia.
Mm.
Walimwengu in general.
Ama ujue ni yake ulipe, lakini wewe pia mambo ya kununua yani chakula kwa hiyo nyumba hakuna.
Yes. Sasa jamaa hajui, nakwambia hajui kwamba hii nyumba amekuwa akikaa ni ya huyu huyu mpenzi wake.
Utagundua ushalipa milioni ya?
But I don't see what the problem is, Munai. Huyu dada of course ni mmiliki wa property.
Yes.
So kaka alipe rent.
Mhm.
Yes.
Na hata ujue.
Ujue ndio nini ufanye nini, Munai?
Eh? Unajua tuna mtu ni mtu wako hapa.
Yes.
Na tena labda ukichunguza utapata labda anapelekwanga mbio.
Lazima apeleke mbio, si ni tenant.
Wewe by the way unajua tarehe ngapi? We.
Tenant lazima apeleke mbio. Sasa no, so uzuri ni kuwa management utapata wale ambao wana manage hiyo property ni watu tofauti sana, Munai.
Sitaki ucheze na nyumba. Mhm.
Huwa anakuja kuharakisha kweli kweli, anambia, "Hey, by the way, we'll be embarrassed. The landlord has brought a letter here. We are late by 3 days.
Yes. Mm.
Tumechelewa siku 3." Mpaka mwanamume anajituma, anakopa hapa na pale alipe rent ndio mke asione kuwa yeye ni mwanamume bwege.
Huyo sio Huyo si mtu tena wa kuishi na huyo ni wash wash.
If you ask me, I don't think, sioni shida iko wapi, Munai, hapo.
Ai, huyo ni kumuondokea.
Sioni shida.
Si akwambie basi.
Mambo ya landlord inaingiaje na mapenzi?